Kwa ubunge ama bunge la 13 ambalo linatarajiwa kuapishwa. Kariuki Nduati na maelezo zaidi.
Wengi walitekeleza majukumu yao na kuhakikisha kwamba bunge la 13 limepatikana. Je, matarajio ya wengi kutoka kwa hili bunge la 13 ni yepi? Ndilo swali letu katika makala yetu maalum ya Sauti ya Mwananchi.
Kwa ajili ya hali ngumu ya kiuchumi, tunatarajia the 13th parliament hii iweze kurudisha vitu bei chini, vitu kama vile unga iko juu, mafuta ya kupikia, sukari na vitu mingi vimepanda sana, bei iko juu. Sasa tunatarajia the 13th parliament ambao tuko naye saa hii, ingawaje hatujui ni nani atatawala, lakini tunataka vitu kama unga, mafuta irudi chini.
Kitu kwanza si kama wase wa boda tao tumezoea kusumbuliwa na kanjo. Hiyo kitu inafanya wase, si wase, kama wase wa boda kuingia town inakuwa noma. Hiyo kuvurugwa vurugwa, unashikwa, unatolewa do. Sasa hivi venye Sakaja ameingia, tunajua at least tutakuwa fiti, beach itakuwa imeshika fiti na tutazidi na itabakia tao tunaingia kila mahali juu sahi kama sahi hakuna mahali ukiingia ni kurisk tu ndo at least kuliko kukosa, at least unaingia ndo upate kakitu ya kulisha familia.
Tumewachagua, tumemaliza. Sasa mpira ni kwao, wafanye tu kazi, waangalie mwananchi wa kawaida, sana sana watu wa chini tumeumia.
Sasa ile matarajio tunatarajia kwa hii bunge ingine inakuja, tunatarajia kukuwe na mambo mazuri, kwa maana hii ingine ilikuwa hii imetufinyilia sana kama watu wa jua kali. Tunatarajia uchumi sisi kama watu wa chini iinuke na tutakuwa na mambo mazuri, ni kwa maana hii ingine hakika sisi kama watu wa jua kali tumeenda chini kabisa.
Sisi tungeomba tu waendelee na mipango kama hiyo, na pia waangalie mambo ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu ule mtu ako kwa shida sana ni mwananchi wa kawaida. Wakati kama huu ukiangalia mambo kama ya unga, mambo kama ya shule, mambo ya petroli, hata magari inaongezwa.
Jukumu lililosalia katika bunge ya 13 ni kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo walikuahidi wametimiza. Hayo ni makala ya Sauti ya Mwananchi, nikiripotia runinga ya LookUpTV kutoka kaunti ya Nairobi. Langu jina Kariuki Nduati.